Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunakushukuru sana kwa namna ambavyo wewe unaipenda sana Tanga yetu hii. Baadhi ya wenyeviti wenzangu katika mikoa mingine huwa wananionea wivu sana, kwa nini waziri mkuu kila siku huwa hatoki Tanga? Kwa sisi watu wa Tanga tunafarijika sana kwa ujio wako muda baada ya muda, kwa sababu unatuongezea sisi wengine hali ya kufanya kazi, lakini pia kusukuma gurudumu la kimaendeleo katika mkoa wetu wa Tanga. Mwenyezi Mungu akubariki sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niongee kwa ufupi sana. Kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi watu wa Tanga sio watu wa kuhadithiwa maendeleo, tunayaona kwa macho yetu namna ambazo fedha nyingi za miradi ya kimaendeleo amezileta na anaendelea kuzileta katika mkoa wetu wa Tanga kwenye suala zima la huduma za jamii, elimu, afya na maji, miundombinu ya barabara, nishati ya umeme na kadhalika. Lakini na sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga tumekuwa wepesi au karibu kufuatilia miradi karibu yote katika mkoa wetu wa Tanga kwa zile fedha ambazo kimaendeleo ambazo zimeletwa. Tumeona yako maeneo ambayo wenzetu waliokuwa dhamana wamefanya kazi nzuri sana, lakini yako maeneo ambayo pia miradi hii imekuwa ni kichefuchefu yenye changamoto, lakini tumekuwa tukisimamia na kuelekeza serikali ili fedha hizi ambazo zinaletwa ziweze kutumika kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais na nyinyi wasaidizi wake mmekuwa mkielekeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sisi watu wa Tanga, uwepo wa chuo hiki ni faraja kubwa sana kwetu, hususan katika swala zima la kudhibiti wahamiaji haramu, lakini pia na swala zima ya magendo katika eneo zima la bahari yetu ya Hindi. Kwa hiyo sisi tunapakana na nchi jirani ya Kenya. Kwa hiyo wapo watu ambao sio waaminifu, wakorofi, lakini uwepo wa chuo hiki imekuja kusaidia sana kuweza kudhibiti mambo haya yasitokee katika mkoa wetu wa Tanga na hatimaye katika nchi yetu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimalizie. Wilaya ya Mkinga ni wilaya ambayo ina bahati nzuri, lakini ina bahati mbaya. Bahati nzuri kwa maana kwamba inapakana na nchi jirani ya Kenya. Kwa hiyo mzunguko wa kifedha wa kibiashara unakuwa ni mkubwa, lakini bahati mbaya walionayo kwa mwingiliano huu huo inasababishia na wao sasa wakose haki zao za kimsingi. Ninachokusudia, nimefanya ziara mimi mkoa mzima wa Tanga na nimefika pia kwenye wilaya ya Mkinga. Watu wa Mkinga hususan maeneo ya Mwakijembe na maeneo ambayo kule mpakana na nchi jirani ya Kenya wanalalamika sana juu ya suala zima la upatikanaji wa kitambulisho cha taifa NIDA. Hii changamoto na mimi niwaeleza wananchi wenzetu kwamba sio jambo la kuchukulia mzaha, sio jambo la kufanya maskhara. Serikali huwa iko makini sana, kwa sababu tuna mwingiliano na nchi jirani wenzetu wa Kenya, lakini hata na nchi wengine ambao wanatoka nje ya Kenya wanakuja kuingia katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa serikali inafanya uhakiki mzuri ili wananchi hao waweze kupata haki zao. Kwa kupitia hadhara yako hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwaombe wananchi wenzangu wa wilaya ya Mkinga na wa Tanga kwa ujumla, Sione tutachelewa kupata vitambulisho hivi vya NIDA, ni kwa sababu serikali iko makini sana, tusije tukaje tukawapa watu raia ambao hawastahiki, kwa sababu nao ni hatari sana kwa usalama wa nchi yetu, kwa sababu wako watu ambao wamesababishia matukio mbalimbali ya mauaji na mambo mengine mabaya maovu katika mkoa wetu. Ukipeleleza sana, ukiangalia ni watu ambao nao hawatoki katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa serikali inakuwa iko makini sana. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuombe basi utakapokuja kuzungumza na hadhara hii usaidie basi wale wananchi ambao wanastahili kupata haki zao, wenzetu wa upande wa serikali wasaidie wananchi hao waweze kupata haki zao. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Usisahau kusubscribe YouTube channel The Fresh TV Online.